Makonda, katibu mwenezi wa taifa. Kwa jina naitwa Mwalimu Aaron Clement Jumbe, ni mwalimu mstaafu mwaka 2021. Lakini ndugu yangu Mheshimiwa Makonda, nataka nikueleze tu kwamba hapa nilipo mimi ni mgonjwa, kwa maana ya kwamba nimetumikia serikali hii kwa muda wa zaidi ya miaka 41, lakini nimeugua nikiwa kazini na 2019 tarehe 16 mwezi wa tatu niliweza kupandikizwa kifaa tiba kinachoitwa CRTD, yani Cardiac Resynchronization Therapy Device. Ni kifaa ambacho ni kama pacemaker, nimepandikizwa hapa, kimeingia ndani ya moyo.
Ndio.
Kwa hiyo hapa natumia betri ili niweze kuishi dunia hii. Mungu aendelee kutuzidishia uhai.
Amen.
Kwa masikitiko makubwa, toka mwaka 2019 mpaka ninavyoongea hivi, na mdai mkurugenzi wa manispaa ambaye ndio mwajiri wangu hajanilipa sasa hivi ni miaka 5 na ya manispaa ya Singida.
Mkurugenzi wa manispaa wapi? Ngoja ngoja.
Barua hii.
Si hapo hapo. Mkurugenzi njoo hapa. Sasa nyinyi wa kamera mnawapanga wakae vizuri. Wanaodaiwa wanakaa huko chini, huko juu tunakaa ambao hatudaiwi. Sasa wewe mwambie mkurugenzi, bwana, mimi nakudai shilingi kadhaa, malipo yangu halali, dokumenti zangu siko hapa. Alafu yeye atakujibu, mimi kazi yangu ni macho, si ndio kazi ya chama? Tunatazama utekelezaji wa ilani jamani.
Asante sana comrade. Mkurugenzi ambaye ni mwajiri wangu, kwa jina lako nafahamu ni jeshi, na kuomba unijibu. Tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka jana nilikuandikia barua, uliniandikia barua kwamba madai yako yamehakikiwa na yako tayari kuweza kulipwa, ila nitakulipa kadi pesa itavyoweza kupatikana. Ni kiasi cha Tanzania shillings milioni 29,200,000. Kwa hiyo wewe ulinijibu kwamba utalipa mara pesa zitapopatikana. Naomba unijibu hapo. Mpaka sasa hivi hujanijibu na ni miaka 5 sasa.
Mheshimiwa Mwenezi, Mwalimu Jumbe namfahamu na nimeshamhudumia na yeye ni shahidi, na madai yake tumeyaweka kwenye madai ya serikali kuu, na ni kweli nimwandikia barua kwamba pale ambapo tayari serikali kuu ambapo itakuwa imeshaleta fedha nitamlipa. Kwa hiyo madai nayatambua na yeye anafahamu na nimeshamhudumia sio mara moja.
Ngoja, mimi kuna mahala nakusaidia.
Yes. Yes.
Mimi kazi yangu ndio hiyo sasa. Hapo ndio chama kinaingia. Miaka 5 na amewekewa pacemaker. Mnataka mpeleke rambirambi?
Mheshimiwa Mwenezi, ndio maana nimesema huduma yangu yeye anaifahamu, na haya madai tumeyaweka kwenye madai ya watumishi mbalimbali.
Haya, leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 25 Mheshimiwa.
Leo tarehe 25.
Ndio mkuu.
Tunakupa siku 5.
Sawa.
Ifikapo tarehe 30 na mtendaji mkuu wa idara yangu chukua namba. Hatuwezi kuhangaika na mzee, ameitumikia hii nchi, anaumwa, miaka 5 imepita, anatembea na mashine.
Asante sana. Asante sana.
Tunakupa siku 5 mkurugenzi, na mkuu wako, mkuu wa wilaya yuko wapi? Machali, mna siku 5, hela huyu baba yuko kwenye akaunti na sisi tunafuatilia. Mzee,
Nakushukuru sana Mheshimiwa Makonda.
Mungu akulinde.
Comrade, Mungu akubariki sana.
Hii kazi ni ya Samia, mimi ni msaidizi wake.
2025 Mama Samia tunampa kura zetu sisi.
Amina.
Amina.
Mchukue details za mzee wangu. Mkurugenzi bahati nzuri kasema anakufahamu. Kwa hiyo hizo karatasi una sababu ya kuhangaika. Ndani ya siku 5 mzee, hela yako inaingia kwenye akaunti, na kama hawajafanya hivyo, hivi wewe piga mahesabu, baba yako amefanya kazi miaka yote. Miaka mingapi mzee? Miaka mingapi ya kufanya kazi?
Ya kufanya kazi miaka 41.
Kafanya kazi miaka 41.
Nimeanza kazi mwaka 1980.
Kaanza kazi hata sijazaliwa 1980, mpaka anaugua anawekewa na mashine ya moyo. Anakuja tu kila siku ofisini kwenu, mwambia tumeiweka kwenye bajeti ya serikali kuu, itakapokuja tutakuja tukurudishie.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.